Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA akiwa zake huko Istanbul, Turkey. Jamani, kama utasikia sauti kidogo haiko sawa, sijua kidogo hali ya hewa sio nzuri, kwa hiyo manake mafua hapa na pale, vikohozi vinatusumbua sana, lakini tunahakikisha lazima upate taarifa zote ambazo zinakuwa zinatrend kwenye mitandao ya kijamii bila kukosa. Kwa hiyo mwanafamilia wa 2GETHER Online, usijisikie vibaya endapo sauti unasikia kidogo haiko vizuri. Yes, of course, na kihomahoma cha hapa na pale, lakini at least tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri na kazi yetu ni kuletea updates zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. So tuendelee kuwa nami, endelea kunivumilia hivyo hivyo. Endapo utasikia sauti inakwaruza namna gani fulani hivi hausikii vizuri kama vile nabania pua, hapana, ni mafua na vikohozi vya hapa na pale vinasumbua kwelikweli. Sasa tupo na mwanadada FAHYMA, kama anavyosema siku hizi amekuwa ni mtu ambaye yuko very very happy, yani ana furaha kuliko miaka yote, na yeye mwenyewe pia ameweza kuidhihirisha hilo kitu kwamba sasa hivi yuko happy kuliko maelezo, kuliko mwanzo alivyokuwa. Na hapo location yake inaonyesha ipo Istanbul, Başakşehir, lakini huko Turkey, ni mji wa huko Turkey, maana majina mengine ukasoma kutoka ulimi, lakini yuko Istanbul Turkey. Bado yuko kule na RAYVANNY analalamika kweli kweli, anasema amemisi na mwanamke huyu anasema amemisi pia, ila ameenda kule kwa ajili ya kutafuta mzigo, kwa ajili ya kuleta mzigo mzito kweli kweli kwenye biashara zake za mambo ya fashion, mambo ya nguo. Kwa hiyo akija biashara inaendelea kama kawaida. FAHYMA na duka lake, lakini pia Paula ana duka lake. Sasa hivi watoto wa kike wanashindana kwa biashara, sio maneno maneno tena kama zamani. Unakuwa unaongea sana lakini hauna pesa. This time wanawake wameshaamka, watu wengi, wanawake wengi hawataki kulala kama zamani. Yaani mtu anakuwa wa nyumbani, hicho kitu wameshaamua kukipotezea kabisa, ni kufanya kazi mwanzo mwisho. Kuna video hapa imeweza kupostiwa na mwanadada FAHYMA, na anasema kwamba I'm so happy wallahi. Tuangalie kwanza video hapa, tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa na mwanadada FAHYMA.
Oh baby, umenifungulia penzi, nimesahau na kufungulia dunia. Wewe ni wangu leo na kesho, nakupenda siku wangu, I promise. Taka kando yangu, I promise. Nina wewe forever, me and you forever baby, milele nitazikwa nawe.
Kama tuko kuangalia video, akaja akasema kwamba I'm so happy wallahi, akaweka emoji ya matunda, lakini pia akaweka emoji ya chui, kwamba yeye si ndio chui mwenyewe, na yuko happy sana, yuko happy kweli kweli. Yuko happy kwa sababu gani? Huenda ni kwa sababu kaweza kurudiana, akapata nafasi tena nyingine ya kurudiana na mwamba RAYVANNY, na wako vizuri kweli kweli, wanafurahia mno. That's why anasema kwamba I'm so happy. Huyu hapa anasema kwamba Mungu akutunzie furaha yako, jicho la hasidi alisikuone tena, nakupenda sana kipenzi changu. FAHYMA akasema kwamba amin mpenzi wangu, nakupenda mno pia. Wewe nakupenda mno. Wewe sio kwamba mambo yanazidi kunoga huku, mambo yanazidi kunoga huku. Hongera sana. Huyu ni Juma Lokole, lakini sio Juma Lokole OG. Ni account fake ya Juma Lokole, maana Juma Lokole na FAHYMA ni watu ambao hawapatani kabisa. Ni watu ambao hawapatani, hawapikiki chungu kimoja. Wanasema kwamba vimba mama, Kukanyaga miiba pekupeku na safari ukafika bila majeraha, sio mchezo aisee. Msalimie mwenye tatu yako. Halo, ukiambiwa mme wa mtu, ukiiba mme wa mtu hakikisha mganga wako asiwe tapeli, asiwe mganga kwa kuagiza kuku, maana muda si mrefu utanyang'anywa huyo mwanaume. You have to be care jamani. Msingilie mahusiano ya watu. Kwamba ukihakikisha unaiba mume wa mtu basi mume wako awe ni mganga wako awe ni wa ukweli, unless otherwise mwanaume atakuja kukimbia na atakuacha. So you have to be care. Wanasema kwamba mimi sijui mambo hayo na vitu vidogo vidogo na vikubwa, my dear, sorry, mimi naenda kwa Mwamposa tu na hatufundishi mambo kama hayo. Sisi tunafundishwa imani tu. Ukiwa na imani unapokea utakacho hapa duniani, tena kirahisi sana. Nimempokea mume wangu mzungu saa hii kutoka Germany, na sasa hivi nipo na mapacha, nipo mapacha tumbo. Okay, ana tumbo la mapacha kutoka kwa Mwamposa. Kuna watu waumini wa kwa Mwamposa huambii chochote. Huyu hapa anakuambia kwamba yeye anamwamini Mwamposa kwa sababu akienda kule anamfundisha masuala ya imani na sio kwenda kuchukua ume za watu, halafu unaanza kudanga. Mwisho wa siku mume wa mtu anarudi kwa mke wake. Wasikwamba huyu akifunga ndoa tuhamie kuombea Tunda na Whozu waweze kurudiana. Wema Sepetu hafai kuwa na Whozu. Hicho ndo kitu ambacho naomba mimi. Wasema alafu utamsikia mwanaume ana mdomo kama jike akisema huna shepu na vile kashepu kata. Kwa kweli mimi nafurahia sana kwa sababu Fahyma wewe ni mzuri, perfect woman. Wasema Lokole. Juma Lokole akiona hivi anaenda nyumaya. Okay, si ndo wale Waluguru ambao wanaandikaga Kiswahili, yani haweki space, yani wenyewe wakiandika hapo kana maanisha nyuma ya mlango, lakini hicho kiandika nyuma ya mlango analia sana. Kwa hiyo maana yake huwa watch space. Wasa kwamba awe, wasa kwamba we all so hard for you. Kikweli tunafurahi sana. Wasa kwamba FAHYMA, not only you but also mnaendana kinoma. Keep where you are, heart smile dadangu, nakupenda sana. Mungu awalinde, awajalie kabisa, awalinde na uweze kudumu. Usipokani dadangu, si wewe ni Muislamu au jistiri basi tu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nombo jistiri, achana na hizo mambo za kujiweka uchi. Wewe ni Muislamu na dini inazuia. Inaomba ujistiri. Nakupenda sana lakini naomba ujistiri. Wasema ule upande mwingine wameintroduce downgrade wakishikana matuta. Wasema RAYVANNY alikuwa alilogwa sio bure kuacha mtoto mzuri kama huyu for real. Wasema mama RAYVANNY ana tattoo safi sana mzuri. Walai nakupenda bure. So much love from Kenya. Wasema kwamba we nawe ukitembea ni kama yule mnyaki. Wasema kwamba ila uchawi upo. Haka katoto kalivyo kazuri hivi unawezaje kumlinganisha na Paula, yule binti ambaye sitaki shule? Alafu naona jidai kabisa eti tumepata pisi. Huyu ndo mwanamke mzuri RAYVANNY, usije kumwacha hata siku moja. Wasema jamani, naombeni anitieni Lokole atuambie hii nayo ni shepu au ni nini. Juma Lokole ana wivu sana. Wasema kwamba even after man left this girl didn't move on. A girl is simply and wife. Wasema kwamba tuliangalia zaidi ya mara tatu tujuane kwenye hii video. Kikweli mimi imenifurahisha sana. Yaani we binti au mwanamke ni mzuri mpaka unakira. Ni mzuri mpaka unakira. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapata nayo tukutane baadaye. Endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila siku tunakuwa tunakuletea ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you kwa taarifa nyingi zaidi.